Yanga polisi wanakuja machinjioni. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, amesema kuwa wapinzani wao Polisi Tanzania wanawafuata machinjioni uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wajiandae kufa. Yanga kwenye msimamo ipo nafasi ya kwanza ikiwa imekusanya pointi 38 baada ya kucheza mechi 15. Mchezo wake uliopita uwanja wa Mkapa ulikuwa ni wa kombe la shirikisho na iliibuka na ushindi wa mabao 8-0 dhidi ya Kurugenzi. Polisi Tanzania inanolewa na Mwinyi Zahera ambaye aliwahi kukinoa kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kipo chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Kamwe amesema kwamba, na nukuu hapa maneno yake, "Jumamosi tunacheza na Polisi Tanzania, wanakuja machinjioni, hivyo mashabiki wajitokeze kwa wingi kushuhudia burudani na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa," alisema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga ina nini Jumanne? Hivi karibuni tuliwahi kuripoti kuhusiana na utamu wa jezi nyeusi kwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga na namna ilivyoibeba timu hiyo kabla ya kuwekewa zengwe na kwenda kupasuka kwa Ihefu mabao 2-1. Baada ya kupasuka kwa Ihefu na kutibuliwa rekodi ya kucheza mechi mfululizo bila kupoteza, ikikwamisha ya 49, iliporudi kwenye mechi mbili zilizofuata ikavaa jezi hizo na kushinda dhidi ya Tanzania Prisons na Namungo FC. Yaani, kwa taarifa yako tu, Yanga haijawahi kupoteza mchezo ikiwa imetinga uzi huo mweusi. Lakini ukiachana na bahati ya jezi hiyo nyeusi, mabingwa hao wa kihistoria wana rekodi ya kusisimua ya mechi ya Jumanne, ambapo Yanga imekuwa na bahati mbaya na siku hiyo, kwani rekodi zinaonyesha imekuwa ikipasuka kila ikikutana na mguu uwanjani kwenye mechi za siku hizo, ukiacha mechi chache. Lakini ukiachana na bahati na jezi hizo nyeusi, mabingwa hao wa kihistoria wana rekodi ya kusisimua ya mechi za Jumanne. Yanga imekuwa na bahati mbaya na siku hiyo, kwani rekodi zinaonyesha imekuwa ikipasuka kila ikitia mguu uwanjani kwenye mechi za siku hizo, ukiachana na mechi chache. Tukianza na ligi kuu bara. Katika mechi za ligi kuu bara imetoboa mara chache sana ikicheza Jumanne, kwani hata kipigo kilichotibua rekodi ya kucheza michezo 50 bila kupoteza ilitibuliwa siku hiyo na Ihefu pale uwanja wa Highland Mbarali jijini Mbeya. Mechi hiyo ilipigwa siku ya Jumanne Novemba 29 ikiwa mkononi na mechi 49 tangu ilipopoteza dhidi ya Azam FC Aprili 25, 2021, ikilingana na Arsenal ya England iliyoweka rekodi hiyo hadi ilipofungwa na Man United na vijana wa Jangwani wakanyoshwa mabao 2-1 na Ihefu. Siku hiyo pia Yanga haikuvaa jezi nyeusi. Pia rekodi zinaonyesha tangu ligi ya bara iasisiwe mwaka 1965 Simba na Yanga zimekutana mara mbili tu siku ya Jumanne, ikiwemo pambano la kihistoria ambalo Yanga ilipasuliwa mabao 6-0 na watani wao hao na kushindwa kujibu mapigo hadi leo hii. Kama hujui, mechi hii ilipigwa Jumanne ya Julai 19, 1977 ambapo ndipo iliandikwa hat-trick ya kwanza ya pekee kwenye mechi ya watani ikiwekwa na King Abdallah Kibadeni. Mechi ya mwisho ya dabi kupigwa Jumanne ilikuwa ni ile ya Oktoba 27, 1992, na kwa mara nyingine tena Yanga ikalala mbele ya Simba kwa kufungwa bao 1-0 lililowekwa kimiani na Damian Kimti. Lakini hata kwenye dabi ya Mzizima Yanga imenyooshwa na Azam mechi iliyopigwa Mei 28, 2019 kwa kulazwa mabao 2-0 yaliyowekwa kimiani na Daniel Amoah na Mudathir Yahya.